Walikwa baada ya kuwa tumempokea mlembo tukajipongeza kwa mapambio mawili mawili ya kumshukuru Mungu. Ni fursa nyingine nzuri tunakwenda kumleta mwenyekiti wa kamati ya maandalizi pamoja na kiongozi wa kanisa waje waseme neno la baraka. DJ, asante. Karibuni, karibuni mwenyekiti, niwakaribishe pamoja na kiongozi wa kanisa. Nimkaribishe kiongozi wa kanisa atukabidhi mikononi mwa Mungu. Baada ya hapo, mwenyekiti utashukuru kamati kwa michango yao na kwa uwepo wao na kuhakikisha usalama wao na kutamka neno la baraka juu ya sherehe yetu. Karibu.
Habari za jioni mabibi na mabwana. Naomba tusimame tufumbe macho kidogo tuombee kwanza ndugu zetu kwa muda hata sekunde 5. Bwana na mwanga wa milele uangazie, wapumzike kwa amani. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Tuombe. Ee Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru kwa siku nzuri ya leo. Tazama Baba, tuko mbele zako. Tumeanza shughuli, tumekutanguliza wewe. Kwa kuwa Baba tumeanza na wewe, tunaomba tukamalize na wewe. Tunaikabidhi mikononi mwako. Na mtoto wetu pia tunamkabidhi mikononi mwako. Yake ya kiroho tunaomba utembee naye Roho Mtakatifu. Usimwache hata mara moja, bali usimame naye siku zote za maisha yake. Umpe uvumilivu, utii, upendo usiochoka hata siku moja. Awe mvumilivu, ukiwa mvumilivu naamini Bwana Yesu atakuwa na upendo usiopimika. Awe mkarimu kwa wageni, waingiapo na kutoka akawakaribishe siku zote. Asante Baba, maana wewe unamjua vema tangu tumboni mwa mama yake. Ninakukabidhi mikononi mwako, ninasema asante kwa jioni hii ya leo. Haya machache yakapate kibali mbele zako, ni katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba, amina.
Baada ya maombi hayo, na mimi nichukue nafasi hii kuendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kufikisha siku ya leo, lakini pia kwa niaba ya wanakamati wenzangu niseme tunawashukuru sana watu wote ambao kwa namna moja au nyingine mmeweza kufanikisha sherehe hii ya kumwaga binti yetu Teopista. Mmetenga muda, lakini mmetenga sehemu ya mapato yenu, mkaona ni vizuri na nyie mshiriki kuweza kumwaga binti yetu siku ya leo. Basi pale mlipotoa, Mwenyezi Mungu aende akapajaza. Maana yake uwepo wenu nyie imetupa nguvu sisi ambao mliona tunafaa. Kati ya wengi mliopo hapa wote wangefaa kuwa wanakamati, lakini tunawashukuru mkaona sisi wachache tuwawakilishe nyie mlio wengi ili kuweza kuratibu hii shughuli mpaka imefikia hatua hii ya leo. Tunasema asanteni sana na Mungu awabariki. Baada ya kusema hayo, lakini niseme tena, tunaomba samahani na radhi kwa changamoto yoyote ambayo mtakuwa mmeipata au itakayojitokeza, maana shughuli hii imefanywa na binadamu, sio Mwenyezi Mungu. Na binadamu siku zote sisi ni watu wa makosa. Kwa hiyo mtakapopaona mapungufu, jamani, tunaomba radhi, mtusamehe. Kama ni shida kubwa sana, njoo mninong'oneze tuweze kuitatua na sherehe yetu iweze kwenda vizuri. Baada ya kusema hayo, niseme sasa, kwa kuwa sherehe imeshakabidhiwa mikononi mwa Mwenyezi Mungu, na mimi nasema sasa sherehe nimeifungua rasmi. Tuendelee kuburudika, kunywa na tutakula. Mungu atubariki sote.